Taarifa kwa umma. Ndugu wananchi, kama mnavyoelewa, hali ya mlipuko wa virusi vya korona umeleta taharuki kubwa duniani. Hadi sasa zaidi ya nchi 160 duniani zimesharipotiwa uwepo wa virusi hivyo, ambapo bara la Afrika tayari zaidi ya nchi 25 zimeripotiwa uwepo wa virusi hivyo. Kwa upande wa Afrika Mashariki tayari nchi tatu zimeshatangaza kwa ugonjwa huo, na kwa upande wa Tanzania bara tokea juzi wametangaza kwa na mgonjwa wa kwanza, na leo mgonjwa mwingine raia wa Marekani naye amegundulika kuwa na virusi hivyo. Hapa kwetu Zanzibar siku ya tarehe 17 Machi 2020 tulipata wahusika watatu wa ugonjwa huo. Wawili ni raia wa kigeni ambaye mmoja ni Mghana na mwingine ni Mjerumani na mwingine ni Mtanzania. Watu wote hawa watatu walikuwa na dalili ya ugonjwa huo, na kama kawaida hatua zilichukuliwa za kuchukua sampuli kwa uchunguzi wa kimaabara. Alfajiri ya leo tulipokea majibu ya sampuli hizo, ambapo kwa bahati mbaya mmoja kati yao amekutwa akiwa ameathirika na maambukizi ya kirusi yani COVID-19, ambaye ni raia wa Ghana aliingia nchini kutokea Ujerumani na shirika la ndege la Kenya Airways tarehe 11 mwezi wa 3 2020 muda wa saa 3:20 asubuhi. Mtu huyo ni mwanamume mwenye umri wa miaka 24. Kwa sasa mgonjwa huyu amelazwa katika kituo maalum kilichotengwa kwa ajili ya maradhi ya mlipuko huko Kidimni, wilaya ya Kati Unguja, kwa ajili ya matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Kufuatia hali hiyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekutana na kuchukua hatua zifuatazo. Kwanza, serikali inazifunga skuli zote za maandalizi, msingi, sekondari, vyuo vikuu pamoja na madrasa ili kupunguza uwezekano wa maambukizi ya maradhi haya hadi hapo serikali itakapotoa tangazo jingine. Pili, serikali inazuia mikusanyiko inayokutanisha watu wengi kwa wakati mmoja, ikiwemo mikutano, makongamano, semina, washa, michezo ya ligi kuu, ligi za kanda pamoja na burudani za ngoma na shughuli za harusi mpaka hali ya maradhi haya itakapotengamaa. Na kuhusu maziko, utaratibu utatolewa na viongozi wa taasisi za dini. Hata hivyo, wito unatolewa shughuli za maziko zihusishe watu wachache kadri inavyowezekana. Tatu, serikali inataka watu wote wanaoingia nchini kutoka nchi zilizoathirika na maradhi hayo kufuata utaratibu wa kujitenga kwa hiari kwa muda wa siku 14 kwa gharama zao wenyewe pamoja na kufuata masharti ya afya. Nne, serikali inakataza na inakemea vikali utumiaji wa bandari zisizo rasmi kwa ajili ya kuchukua abiria na mizigo. Hivyo watu wote wanatakiwa kutumia bandari rasmi kama vile bandari ya Malindi, Mkokotoni kwa upande wa Unguja, Mkoani, Wete na Wesha kwa upande wa Pemba. Hata hivyo, vyombo vitakavyotumika nje ya bandari zisizo rasmi zitataifishwa na kuwa mali ya serikali. Tano, serikali inalaani vikali vitendo vya wafanyabiashara kutumia ugonjwa huu kwa faida zao kwa kupandisha bei za vifaa kinga, bidhaa na huduma nyingine, na hatua kali zitachukuliwa kwa watakaobainika kufanya hivyo. Na tayari taasisi ya kumlinda mlaji imepewa agizo la kufuatilia swala hilo. Sita, serikali Inazuia safari zote za nje ya nchi kwa watendaji wake na pia kwa wale wanaokuwa na ulazima wa kusafiri wanapaswa kuchukua hatua za kujilinda na maradhi hayo. Aidha, serikali inawashauri wananchi kwa wakati huu kuepuka safari zisizo za lazima nje ya Zanzibar. Saba, serikali inataka wananchi wote kuacha kusikiliza taarifa zisizo rasmi na badala yake wasikilize taarifa rasmi zitakazotolewa na serikali. Kusikiliza utaratibu na taarifa zitakazotolewa na serikali juu ya mlipuko wa maradhi hayo, ambapo zitakuwa zikitolewa mara kwa mara. Sasa hamtusikia tena tunakaa kimya, mara kwa mara tutakuwa tunatoa taarifa. Nane, serikali inashauri wananchi wanaokwenda masokoni na maeneo mengine ya kutafuta huduma kuepuka mikusanyiko na baada ya kupata huduma hiyo warudi nyumbani haraka. Tisa, serikali inawataka wananchi kupunguza msongamano katika hospitali zetu, badala yake watu wasiozidi wawili wataruhusiwa kumuona mgonjwa kwa siku, na inashauriwa wananchi watumie vituo vya afya vilivyo karibu nao ili kuepuka msongamano katika hospitali zetu ama hospitali kuu za mkoa au za wilaya. Msongamano tunaomba upungue. Kwa sasa tunaomba wananchi kuendelea kuwa watulivu na kufuata miongozo inayotolewa na wataalamu wetu wa afya juu ya njia bora za kujikinga na ugonjwa huu, hasa ukizingatia ugonjwa huo umeshaingia nchini. Nawaomba wanahabari na wanazanzibari wenzangu tushirikiane na miongozo yote itatolewa na wataalamu wa afya ili tubaki salama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie na wananchi tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Imetolewa na mimi Hamad Rashid Mohamed, Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Asanteni sana.